Subscribe Miujiza TV.
Oh yes, ni matumaini yangu uko poa Mtanzania, ni matumaini yangu buheri wa afya. Mimi bwana niko mzima by the way. Naitwa Dickens Isaac Mkolongo 201 Alpha Generation kwenye Instagram kama Dickens_Mkolongo. Leo kwenye segment hii nzuri kabisa ya dukuduku, tuko mitaa fulani hivi ya Zakiem, bado tunaendelea kuzungumza na wadau kuhusiana na masuala mbalimbali. Swala kubwa leo tunataka tuzungumzie masuala machache kuhusiana na issue nzima ya P Diddy. Eh, bwana mambo vipi?
E, safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Wanakufahamu kama nani?
Najulikana kama kwa jina la Halidi.
Halidi.
Yep.
Ni mkazi wa hapa hapa sio?
Hapana, ni mkazi wa Chamazi.
Okay, anyway, kuna story ambazo sasa hivi zinaendelea, sijui unazisikia kuhusiana na mashtaka ambayo anashtakiwa nayo P Diddy.
Eh,
Sasa lakini kuna wasanii wengi ambao wanahusianishwa na hayo mambo ikiwemo Burna Boy na Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Wewe unazungumziaje ili swala mtu kuwa attacked au kushutumiwa pasi na kuwa na vigezo au kuwa na evidence? Hivi ni sawa kweli?
Kikawaida kila mmoja ama kila binadamu swala la kuzungumziwa hilo lipo, sio kwa mimi tu, hata kwa wewe inaweza kujitokeza. Binafsi, kwa kuwa kila kitu kinaenda na process, kama ni kesi basi waga ina mwanzo wake na mwisho wake, kwa sababu hata mahakama kama mahakama haiwezi kafanya maamuzi basi pasi na kuwa na ushahidi.
Sawa, lakini wanamchafua. Wewe hata kama ukizungumza unapenda kuchafuliwa?
Binafsi hamna anayependa kuchafuliwa.
Kwa hiyo unaambia nini watu ambao right now wanatumia muda wao kumchafua mtu hali ya kuwa hawana ushahidi? Maana yake kama ikitokea ushahidi umepatikana hakuna iko kitu, wewe tunaweza tukakuchukulia sheria, kanuni za kisheria kukuadhibu. Wewe unazungumzaje na unaambiaje watu ambao muda huu wanachukua muda wao kumshutumu mtu pasi na kuwa na ushahidi?
Binafsi kikubwa zaidi ni kuiachia taasisi husika ambao ni wafuatiliaji wa hili swala waweze kufuatilia zaidi tuweze kujua kitakachoamuliwa, kwa sababu hata watu karibia dunia mzima ama Watanzania wote, una uwezo wa kuweza kuwazuia mtu mmoja kwamba wasikuongelee. Ni jambo hilo ni hapana, kwa sababu kila mmoja ana lifestyle yake anayoishi, kwa sababu hata wanaozungumzia huyo mtu ni hao huenda ni waandishi wa habari ambao wanatumia njia hizo kuweza kufanyaje kulitengenezea kipato chao. So uwezo ukazuia kwamba eti usiniongelee, hapana. Hata wewe mtaani uwezo ukamzuia kwamba mtu akikuchukia kwamba wewe usinichukie, jambo hilo ni hapana, kwa sababu kila mmoja na tabia yake.
Okay, basi wamekusikia. Kwa hiyo nadhani wale watu ambao wote wanachukua muda wao kufanya vile vitu ambavyo havipendezi, yani unajua havipoi kwenye mizani, nadhani wataacha. Ulikuwa nami Dickens Mkolongo kwenye dukuduku, na tulikuwa mitaa za KM tukizungumza kuhusiana na issue kubwa ambayo imechukua hatamu hivi sasa duniani. Endelea kuwa nasi, subscribe, share, lakini zaidi comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila mara unapofungua runinga yako ya kimtandao. Mimi naitwa Dickens Mkolongo.
Subscribe Miujiza TV.